Basi ndio hivyo mtazamaji, binti kule porini alikuwa anajionea mengi ambayo wakati alipokuwa amefungiwa nyumbani kwa mama yake alikuwa apate nafasi kabisa ya kujiachia design hii.
持舒雅，才能不被别人轻视。哎，这个是什么花呀？
嗯，
Sasa tunakumbuka alianza kumuuliza aina ya maua ambayo alikuwa anayaona, na kila ua ambalo alikuwa akimuuliza Msela, Msela alikuwa anayajua majina.
那这个呢？那这个小小
Na aka kadogo kanaitwaje kaka?
这叫点地梅，漫山遍野都。
Hili sasa ndo uwaridi dada, kama umewahi kusikia uwaridi.
这不对啊，饱读诗书的沈大小姐
Kwa hiyo inaonyesha kama wewe ni mtoto wa kitajiri lakini haujui sana habari za maua, si ndio eh?
在我们沈家庄啊，
Yaani kaka nikwambie, yani kwetu sisi ukiacha sijui mawaridi sijui nini, mama amepanda panda yale sijui maua ya roses yale.
庭院花茶，也就只有桂花跟松茸小景，
Kwa hiyo yani hata hakuna maua mengi kiivo.
觉得粗俗难耐，
Nikifikiriaga maua, mimi napenda maua eti.
一比啊，我就跟野人似的。
Unajua mimi ni mtu wa porini sana.
无忧无虑的。
Pamoja na yote lakini hakika nimegundua wewe ni mtu poa sana.
野人也会有野人的烦恼，连
Lakini watu kama sisi pia tuna matatizo yetu.
庭院里，
Tunaishi huku tumezoea kugombana na wanyama kila wakati.
你说我是庭院里的兰花，
Kwa hiyo unamaanisha kama vile yani wewe ndio haya ndio maisha yako?
他是野花啊，野猫啊。
Akasema ndio. Basi wakiwa wanaendelea kupiga story wakamuingiza pia huko Feng Siniang kama mfano kwamba katika bustani basi Feng Siniang ni ua ambalo lina sumu kwenye bustani.
江湖说是我，
Naweza kusema yani yule dada yule ndio kama mshikaji wangu, ndio kama ndugu yangu.
他很
Unajua mimi nikimuona tu yule dada najua kama anakupenda.
他打人也很疼的。我想起了，
Lakini anavyopiga watu, yani anajua kupiga kweli kweli.
好，你不是要赶？
Lakini mama yangu si unajua kama anamshikilia mateka, mbona hujaenda kumsaidia?
想到庄里有杨开泰照应，
Sijaenda kwa sababu najua kabisa Feng Siniang hatapata shida kwa sababu brother Yang Kaitai yuko
不会吃太大的亏。
我知道，你就会有生，是不是嫌我特别不懂事？
kule. Nimekuelewa. Kwa hiyo kama nikikuacha si utaona kama basi mimi labda pengine sio mtu poa.
不是嫌你麻烦。
Hapana, mimi nataka nikuepushe wewe na matatizo.
现在告诉我，眼前
Unajua wakati mwingine si vyema sana ukiamua kujichagulia mambo unayotaka wewe.
上还沾着
Wewe sasa hivi mguu wako ulivyo huwezi kujisaidia wewe mwenyewe.
是武林，
Japokuwa unajua kupambana, lakini ukishakuwa sasa hivi una mguu tena unauma.
不会信。
Kuchechemea huko, si utakamatwa haraka haraka.
笑什么？
Sasa kitu gani kinakufanya unacheka? Yaani binti kafurahi anacheka kweli kweli.
你应该经常笑的，
Haya basi wewe unacheka kila wakati.
很美。
Ukicheka unakuwa mrembo sana.
风四娘都招了，
Yaonesha Feng Xining ameshakubali kila kitu kwamba yeye ndio aliyemuua Si Kongshu.
鹰王和独一个叫小公子的，
Sasa anamsingiziaje huyo Little Master sijui?
还真是多年未走江湖，都不知道出了这么。
Nimekuwa katika dunia hii ya mapigano kwa muda mrefu lakini sijawahi kumsikia mtu kama huyo. Hebu mniambie nyie mnamjua?
连沈盟主都不知道的人物，
Kwa kweli kama wewe mwenyewe humjui, hata sisi sidhani kama tutaweza
怎么会知道呢？
你们很熟悉。
kumjua. Kwa hiyo inasemekana kwani huyu Feng Xining atakuwa karibu sana na huyo mtu nini? Wale manjemba wakamai.
莫非
Kwa hiyo Madam Shen inaonekana wanatutilia shaka sisi, si ndio?
我赵
Mimi Zhao Ji nimekuwa nikijulikana ni maarufu sana katika martial arts.
在江湖上发誓，
Na ninaapia mbele ya Mungu akiniona, sijaiba upanga wako mama, sijauiba.
沈盟主，
Leader Shen, hata mimi pia nazungumza nikisema katika msimamo huo huo.
以我们
Yaani kweli hata kama mimi unanitilia pia shaka, mimi niko tayari kuthibitisha kwa kujitoa
证明清白。
且慢，
uhai. Wakataka kujitoa uhai kweli.
我沈飞云自然
Haya basi msifike mbali, nimeshawaelewa.
想必小公子就是风四娘信口胡编。
Nina imani kwa ambacho anazungumza Feng Siniang ni kitu cha kutengeneza tu.
各位最近也是累了，
Nina imani kila mtu hapa tayari amekwisha choka sana.
下 榻之处，
Haya, nendeni mkachukue malipo yenu, mpumzike.
多时日。
Bado nitaendelea kufanya kazi na nyie.
入刀，哪还有脸？
Yaani madam tumepoteza Gelu Swed, upanga wako tumeupoteza afu bado unataka utulipe.
下去。
Hapana, mimi siwezi chukua hela yako wakati nimepoteza mali yako.
纵使踏遍千
Kwanza sisi wenyewe watatu tulishapanga kwamba tuende tukatokomea huko milimani kama adhabu yetu si wenyewe kwa miaka kama miwili hivi, tusije kabisa mjini.
一个交代。
Lakini tunakuahidi lazima tutautafuta huo upanga mpaka tuupate. Madam akasema ikiwa wenyewe wenyewe mmeamua kuondoka, Haya, nawatakia safari njema. Akawatakia baraka kabisa. Lakini inaonesha kama ana doubt fulani hivi. Haya, ngoja tuone basi mbele kwa mbele nini kinaweza kwenda kutokea. Manake ambayo tunayaona hakika yanatu surprise hata sisi. Jamaa hawa ndo walioshirikiana na yule Young Master na wakaiba upanga ule na nini, lakini sasa wamekuja kukana kana kwamba hawahusiki, inaonekana hawana uaminifu kwa bosi wao.
哎呀，别担心。
Sasa usijali, hapo nafikiri utapona muda sio mrefu.
哎，
谢谢你啊。
Asante.
不客气。
Huna haja ya kunishukuru.
其实，我觉得你是一个正直而
Ukweli ni kwamba najisikia vizuri, wewe ni mtu ambaye ni mkarimu sana.
你为什么要做一个人人不齿
Kwa nini sasa umeamua kuchagua kuwa mwizi jamani?
呢？
Badala ya kuchagua kuwa jasiri uwe unawasaidia watu wengine.
我这样
Wewe hujajua maisha yangu tu dadangu.
想干嘛就干。
Kuna wakati unahitaji kuishi unavyoishi tu.
可终日被所有人误解敌视。
Lakini unajua watu wengine wanaweza wasikuelewa akaamua kukufanya wewe ni adui yao. Kijana ya maneno yakamgusa sana. Wakati huo mtoto wa kike anaendelea kupiga waini polepole.
见那个是
Akamwambia unaona nini kule?
瀑布啊，
Akasema waterfalls.
流吗？
Akamuuliza, umeshawahi kuona maji ya waterfalls badala ya kuanguka yanarudi juu? Yaani umeshawahi kuona kitu kama hicho? Binti akasema hapana. Jamaa akamwambia sasa subiri nikuonyeshe. Sasa sijui maana yake hii ilikuwa ni nini, lakini alienda mpaka katika ule mlima pale, amini ni kama vile mwamba. Ule mwamba ambapo pale ndo kuna waterfalls. Akaanza kupanda, unaambiwa anapanda, yani anapanda, anaelekea juu. Sasa yale maji yanashuka, yanaanguka kwenda chini, lakini yeye amepita pale katikati, yani anaelekea. Unajua ni hatari sana pale, kuna maji anaweza atakateleza. Lakini sasa alikuwa anamuonyeshea show ya nguvu huyo binti. Binti yuko tu kwa mbali kule anapiga kelele, uwe makini. Sasa sijui alikuwa anataka kumuonesha mfano wa nini katika kujidai kidume na mambo kama hayo. Karibu sana, hii ndio episode ya 8 mtazamaji. Kama ambavyo unaweza ukaona mambo ni mazuri kweli kweli. Na burudani inaendelea. Sasa kijana amepanda mpaka juu kabisa.
说或许是
Akasema unaona nimefanikiwa kupita mpaka juu kabisa.
狼来说，
Hii ndio mfano, huu ndio mfano halisi wa maisha ambayo mimi naishi kila siku. Jinsi watu wanavyotuchukulia na mimi yani ni kwamba waga sijali, nafanya vile ambavyo nataka mimi.
缩手缩，
Anasema basi kwa kifupi unatakiwa usijali watu wanasema nini, wewe unatakiwa kwenda tu juu kwa juu.
不敢自在。
Sasa anapiga kelele akiwa anajiaminisha kwamba iko ndicho ambacho yanaamini kwamba alitakiwa kukionesha kwa binti. Basi siku ile ilikuwa ni siku nzuri sana. Binti alikula tua ya nguvu, alipelekwa kutalii huko porini mpaka mida ya jioni kabisa. Sasa tayari ni jioni, giza lishaingia. Hao wakarudi zao.
嗯，
他们应该不会回来了吧？
哇，你怎么知道的？
灯下黑，正是因为他们来过，所以这里才更安全。
越来越聪明了。哦，好了，你就在这里好好休息一下，
Kijana mara kwa mara huwa anamuoneshaga binti kwamba yeye ni mtu makini sana na anaamini kwamba anapofika katika eneo hili ana uwezo wa kujua kama wako katika hatari au wako salama.
我就会来。
Sasa kama unavyoweza kuona, kila mtu alikuwa amelala amechoka, lakini huyu jamaa Zubaishu anamkodolea macho Wuxia ambaye basi ni binti mfanyikazi katika nyumba ya kifalme, alitoka kule katika familia ya Chief Lady Shen, wameenda kumtafuta Princess Shen Bijuan. Jamaa sasa wakati wa kumlaza amemfunika nani, akaanza kumtamani.
好滑呀！
Akaanza kusema, "Sasa huyu demu yani ngozi yake ni nyororo." Lakini wakati huo wakiwa hapo walisikia kuna mtu mmoja ametoka mbio.
你干什么？
Wewe mjinga unanifanya nini? Mchizi naye amekutwa akiwa anamwangalia yule dada. Binti akamzabua kofi. Nisubirini jamani. Basi walitoka mbio wakakuta mzee mmoja. Yaani wamefika mbele kabisa wakamkuta mzee mmoja yuko na kibuyu anapiga pombe balaa, alafu kalala chini.
我 今年
Akisema mimi mzee wa miaka 78 napenda kunywa sana pombe.
瓜
na kula nyama.
天作床，
Kama mnavyoweza kuona, yani mimi ardhi ndo sehemu yangu ya kulimia na mbingu hizo unazoziona hapo ndo mvua inayoninyeshea.
海为
Sasa naongea vitu havieleweki. Sema sijui nimesahau kuongea kitu gani tena. Wewe omba omba, hebu potea,
这都，
快点让开！
ondoka.
哎呦，
Wewe ndo uondoke. Unamuita nani omba omba?
呀！
哎呦，哎，放我下来！
你休不可！
放我下来！
Li Gang akamchukua akakitupa kile kizee kwenye mti ta. Kizee cha watu maskini kikazima. I say hata brother Lian mwenyewe alikaonea huruma sana. Yani amekapima hivi kamezima. Kazee ka watu.
李刚，太过鲁莽。
Oya Li Gang, mwanangu, yani umefanya ukatili sana.
是你太过宅心仁厚，
Lakini I say brother, wewe moyo wako ni wa huruma sana.
有一 个醉酒的
Hawa watu wanaokaa porini walevi kama hawa ni wa nini?
激我们
Hao nafikiri kuna mtu yote atamtafuta huyo.
一狼 一伙的。
Unaweza kukuta hata ndo anashirikiana na kina huyo Shi Yilang.
哎，
Chochote utakachosema kaka, mimi nakuunga mkono.
还追不追啊？
Master Lian, hebu tuondoke bwana. Master Lian akatafakari pale.
先生，对不起，只能先委屈你一下了。
Mzee wangu, naomba uniwe radhi, kwa kweli umepitia magumu mengi.
我 办完事回来之后，一定会让您入土为安的。
Mimi nikimaliza kazi zangu nitakuja kuchukua mwili wako nikauzike. Basi maskini ya Mungu kazee kakaachwa pale. Haya, wakawa wanaendelea na safari yao. Kila mtu haya, tuondoke jamani, tuondoke. Sasa wanakatiza katiza namna hii.
看我今年
看着天上的星星。
Bwana, so akakutana na kale kazee kwa mbele. Yaani kawakutana nako mbele tena.
天作怕，
Mimi mzee wa miaka 78, raha yangu mimi, stare yangu ni kulewa pamoja na kula nyama. Kazee kanaongea maneno yale yale.
怎么多了个字儿？
Sasa huyu mzee huyu si tulimwacha kule jamani.
我说年轻人，
We kijana, we binti, unafanya nini na hao vijana wauni wauni hao? Mzee anaropoka maneno ya ajabu.
老汉金
Akarudia tena, mimi mzee wa miaka 78, raha yangu mimi ni kula kidogo kuangalia.
高顶朋
Sasa ndo hapa Master Lian anagundua kwamba huyu mzee kaiba ile handkerchief ambayo mara sisi tunajua kwamba ni handkerchief ya Princess.
四，哎呦！
Hapo hata Brother Lian alikuwa tayari ameshakasirika. Aligundua kwamba mzee kumbe muuni tu. Kumbe mzee bana alikuwa anajifanisha, anapiga mkono. Dadeke, umecheki style hiyo? Noma na nusu. Cheki mzee kitu anawafanya. Yaani mwanzoni kumbe alikuwa anawachora tu. Alafu style yake anapenda kulala chini ya kitu gani? Angalia, hapendi kusimama. Kwa hiyo anawatega, mtaanguka, anaweka miguu mnadondoka. Jamaa amepigwa kishuzi tena. Angalia, mkija hivi anapita kwa chini. Jamaa katanuliwa msamba afu kapigwa kiboko.
为这个破手绢拼命啊！
Mzee akasema acha niwatupie kitambaa chenu msije nikahatarisha maisha yangu mimi. Fast akasepa. Da, unaambiwa Master Lian hakutegemea. Yaani huko porini kuna vitu vya ajabu. Walijua kale kazee kamekufa. Kumbe kanaenda kuwatokea kwa mbele. Sasa tunarudi hapa kwa Yang Kaitai.
娘，
Amini kwa binti anaitwa Feng Xing.
皆可
Wale wazee wakaenda kumuongelesha.
念你
Wewe tunajua wazi kwamba wewe ndo umeiba upanga na tunajua wewe ndo ulimuua mwenzetu Sikong Shu.
全尸，来官的，
Sasa unakuja kujieleza mbele ya madam uongo uongo ili iweje?
我若不，
Sema mimi sijafanya yote haya.
那就别怪。
Sasa usinilaumu nikikuua. Kabla hajafanya hivyo akawa ametokea hapo brother Yang Kaitai. Akawa amemsaidia.
我带你出去。
Twende haraka nikufungue tuondoke. Akawa anamtorosha usiku sana.
等等，站住！
沈盟主让我们去接应连公子。
Haya, subirini hapo. Kidogo jamaa akasema unajua kama nimetumwa na madam nimchukue huyu nimtoe nimwachie huru. Sasa binti kashajua kwamba mwamba anamuelewa. Kwa hiyo wakaondoka, wanatoroka, wako spidi kinoma.
沈飞云这个老女人，
Yaani huyu mama sijui alikuwa anataka nifanye nini mimi.
一 狼杀了沈碧君，替我报仇。
你还想着他呢？他都不知道在哪儿呢。
Hebu nikuulize, bado unamlaumu mshikaji wako Shilang ajeja kukuokoa?
你跟沈碧君在一块儿呗。
Sasa hizi tunajua atakuwa na Princess Shen Bijuan tu.
说不 定他有什么事耽搁了。
Sasa kitu gani ambacho kinamchelewesha mpaka sasa hajafika?
啊？
我欠你一条命，
Basi utakuwa unanidai na wewe. Siku moja nitakufanyia kitu.
尽管说。
Ukihitaji chochote uniambie kakangu, nitakusaidia.
Unaniita kaka tena?
还想怎样？
We vipi? Ulikuwa unataka nikuite nani?
哥们挺好。
Ah, hapana, sina maana yoyote.
快站住！
Wewe subiri hapo.
站住！
Si wakaanza kuzungukwa na maaskari.
你先走，
Haya, we kimbia, mimi nitawapotezea kidogo hao.
谢了，哥们。
Asante sana kaka.
一点留恋都没。
Huyu naye hasiti kuniita kaka. Jamaa amempa mfungwa mapochopocho mpaka amemfungua kamtorosha, akiwa anaamini kwamba atamuita baby. Kumbe wapi? Wewe simama hapo, usikimbie. Sasa jamaa alikuwa anakimbilia huku, tunamsemea sasa brother Yang Kaitai. Lakini katika kukimbia kimbia wakaenda wakakuta miili ya wale famous four, Hai Lingzi, Xia Tian pamoja na yule Zhao Wunji. Mara mwisho tuliona walikuwa wanataka kumuua pia binti Feng Xiniang wakati amefungwa katika kile chumba. Sasa wameuawa na nani tutajua. Haya, huku mrembo naye akuja kuamka tayari pamekucha. Amelala katika kitanda na nini. Jamaa amemwekea mazingira mazuri. Unaweza kuona mara mwisho tuliona walivyorudi tu, lakini sasa pamekucha, binti kaamka anaitaita pale. Sasa kwa kawaida kijana anakaaga pale chini, lakini leo hajamkuta. Akashangaa amemuona kijana mmoja anaitwa Shen Yi. Ni mmoja kati ya watumishi ambao wanatoka katika kasri lao la kifalme.
你怎么会在这儿？
Kwa nini uko hapa Shen Yi?
昨 夜萧十一郎留
Jana usiku huyu Shi Jilan alituandikia barua kwamba uko hapa.
哪儿了？
Na yeye yuko wapi?
去向，
Sisi sijui, hatujui ameenda wapi.
他就这么走了。
Yaani anaondoka kimya kimya hivi.
夫人还在庄里等您。
Basi twende, gari lako ili hapa, tumekuja kukuchukua, mama yako amesema tukupeleke nyumbani. Sasa unaweza kuona ile miili ilipelekwa kwa huyu chief lady, akaanza kuona ile miili, na ukizingatia pia basi Feng Xiniang tena ametoroshwa, ikawa basi ni kama vile wameamini tukio wamefanya Feng Xiniang. Unaona bana.
为什么要帮？
Sasa brother Yang Kaitai akaanza kumaindika, kwa nini umemtorosha huyo mwanamke? Auntie Shen sio hivyo.
萧十一郎在
Unajua Princess Bijuan saizi atakuwa katika matatizo. Nilijua kama basi Feng Xiniang akifia hapa hatutampata princess wako.
放了风，更容易抓到妹妹。
Nimemwachia kwa makusudi kabisa. Nilikuwa najua kama nitamfuata nyuma nyuma ili nijue anakoelekea. Basi akasema safi sana. Ulichojitetea kinaingia akilini.
没有，
Sasa amejidanganya kwamba angekuwa anamfuatilia si yule dada angeenda ambako amemteka huyo princess.
你也
Akasema lakini sasa hawa wamekufa kwa sababu yako wewe ndio mwajibikaji.
杀了他们三人。
Sema lakini kama tukisema eti Feng Xiniang ndo kawaua, hawa wanajua kupigana hata kuliko Feng Xiniang, angewezaje kupambana nao?
那就不是他的 帮手，就是那个萧十一郎。
Naanza kupata shaka usikute unashirikiana na wewe Feng Xiniang wewe.
江湖令，
Sasa unataka kuharibu sifa za hili eneo.
赵无极、海灵
Yaani hawa watatu ni watu wa muhimu sana. Nataka nijue kabisa ni kitu gani hicho kinachoendelea.
4万两人头。
是。
Kama msipopata ni nani amehusika na hili jambo, nataka niwaambie hakuna atakayetoka salama hapa. Ilikuwa noma kweli yani. Haya, lile kundi la wale watu waliondoka taratibu wakiwa wanaenda na yule princess ndani ya gari. Na princess alidanganywa akaambiwa
我要回家了，
kwamba tumeambiwa tukupeleke nyumbani.
不会受伤。
Lakini akawa anajisemea kwamba labda pengine nikirudi nyumbani kwetu kila kitu kipo, mambo ya kukimbizwa kimbizwa na wahuni yatakuwa yameisha, na mimi pia nahitaji kuishi na furaha. Sasa najiuliza, lakini kwa nini baada ya kuondoka mule porini moyo wangu unauma hivi?
心里这么难受呢？
Dada kashampenda muhuni nini? Haya, wale vijana wakiongozwa na yule Shen Yi ambaye ndio mfanyikazi wa ukoo katika kasri la kitajiri, walikuwa wanalibeba gari lile wakisepa nalo. Kijana anarudi namna hii, kumbe wala hahusiki wala kuandika cha barua yoyote ile. Karudi na maua, anampata mrembo hayupo.
你终于还是跟他走了。
Kwa hiyo mwisho wa siku binti ameamua amchague mpenzi wake, sio? Jamaa sasa ni mtu wa kunusa, si unajua tena mtu wa porini.
来的不是连城璧。
Lakini hii sio harufu ya Lian Chenbi. Unajua prince yule anaitwa Prince Lian Chenbi. Sisi tunafipishaga tunamuitaga tu Prince Lian. Jamaa anajua kunusa majasho ya watu, akasema hapana, hili jasho sio la Prince Lian. Huyu binti atakuwa amechukuliwa na wauni.
沈毅，
Sasa anamuita Shen Yi ambaye ndo alikuja kama mjumbe, anasikia kimya.
Gari tayari lishatelekezwa zamani.
沈毅，
Anashangaa tu mbona safari iendelee? Akaanza kuita.
怎么停下来了？
Akajiuliza mbona safari tena imeishia hapo? Kwa nini hawaendelei na safari? Kabidi afunue pazia kuangalia vipi nje kuna nini.
沈毅，
Kuja kugeuka namna hii. Shenyi pamoja na vijana wote wale wameuawa. Nani amefanya hili tukio? Mwamba huyu hapa.
沈姐姐，
Mambo Sister Shen.
你
He, ni wewe. Akasema yeye Sister Shen.
又见面。
Hatimaye tumekutana tena.
为 什么要杀他们？
Kwa nini umewaua?
飞鸟尽，
Hao nishamalizana nao, kazi yao si wameshafanya? Jamani, mpaka Shen Yi.
沈毅他是你的
Kwa hiyo wewe unashirikiana na Shen Yi pia?
之人，
Mimi mtu yote nikitaka kumtumia inawezekana tu dada.
你也一样。
Hata wewe nikitaka kukutumia pia naweza. Kwa hiyo unataka nini sasa?
沈飞云的女儿，
Unajua wewe ni mtoto wa kitajiri eh?
怪，我好崇拜你。
Mimi napenda sana jinsi ulivyo. Sasa wakaanza kupambana. Sasa kuna hii kitu fulani inaitwaga lock hiyo. Yaani ukigongwa katika hizo sehemu unakuwa huwezi kufanya chochote. Acupuncture points. Wana namna wanavyogusa katika maeneo ya mwili, unakuwa huwezi kuinua mkono, huwezi kuongea, huwezi kufanya chochote. Lakini uzuri ni kwamba Shi Yilang akawa amewahi kwa haraka sana.
解开他的穴道。
Haya, nasema mwachie, mgandue haraka. Binti akaganduliwa.
沈姑娘，
Haya, Miss Chen, unaendelea vizuri?
我没事。
Mimi niko poa.
师傅，你怎么才来啊？
Sasa upande huo sasa mwalimu huyo. Nafikiri unakajua kazee kale ambako kalikuwa kamewatokea kina Master Lian. Kumbe yule bwana ndio baba mlezi wa mwamba hapa Shi Yilan. Yaani tukitaka kujua uhuni wote Shi Yilan kajifunza kwa nani? Kajifunza kwa wako kababu.
要是一狼，不但杀了
Ndo anakaita master. Sasa kutokana na mzee alikuwa anakimbilia huku, akasababisha Prince Lian ameweza kuja kumpata binti princess huyo. Ehe, katika hii mishemishe hapa.
无 名小
Sasa huyu young master akaanza kumsingizia sasa Shi Yilan kwamba yeye ndo kawateka, ndo alikuwa amemficha pia princess.
在 萧手下。
Princess akasema ni uongo, yeye ndo ametufanyia yote haya na yeye ndo kaua watu wote hawa.
哎，连公时他说的话可都是言不由。
Usimwamini maneno yake huyo dada.
他在胡说。
Master Lian usifanye chochote. Master Lian akaamua kumwamini stranger. Yaani akaamua kuamini maneno ya yule young master. Si akaanza kupigwa mapanga pale. E bana, mapanga yakapigwa kinoma.
公子，
Master Lian, nimeshakwambia Shi Yilan hahusiki hata kidogo. Shi Yilan ni mtu poa sana, wala hahusiki jamani. Unafikiri jamaa anataka kusikia? Zilipigwa pigwa kweli kweli, jamaa hataki kusikia la mtu wala nini, anataka kupigana tu. Sasa kijana naye amejipanga, alikuwa yuko tayari yani afanye lolote lile ili mradi jamaa asimchukulie poa mbele ya demu wake. Unaona bana, yani ilikuwa ni mbinde kweli kweli. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 9 tuone sasa hawa anatoka salama hapa na mzee wetu vipi naye nini kinakwenda kutokea. Baada ya hapo utapata story nzuri sana kuhusiana na hicho kibabu. Hicho kibabu kinaitwa Zaiqing. Ndio master ambaye amemfundisha huyo Shi Yilang uhuni wote wa kuibaiba nini. Tutakuja kwenye episode ya 9 kwa mwendelezo zaidi.